Kiukweli, wasanii wa kiume, as for me it's Harmonize.
Harmonize.
Yeah.
Yo, unataka utrain Harmonize na Kajala?
They were exes.
Yeah, they were what?
No.
They were what? Unafahamu kama mazoezi ni sehemu ya maisha ya kila siku. Yaani kama ambavyo wewe pengine unaona kunywa soda ndo maisha yako ya kila siku, yani ndo kitu kinakufurahisha. Kuna watu wengine mazoezi ndo kitu kinawafurahisha, ya? Naamini kuna baadhi ya mastaa unawajua ambao wao pia mazoezi ni sehemu ya, yani ukitaja jina lao mazoezi yanakuja kichwani. Mmoja wao Kajala. Lakini pia ushai kukutana na Annie the trainer huko mtandaoni, ushakutana naye? Huyu ni noma kabisa, mtoto wa kike lakini ana train watu hapa mazoezi magumu. Okay, mi nasema magumu kwa sababu sifanyi mazoezi, lakini mazoezi fulani heavy. Anawa train watu. So leo nikasema nimtembelee Annie hapa CrossFit Gym Masaki, mbali kichezi, lakini panafikika. Sasa nipige naye story, nataka nijue changamoto ni nini kuwa mtoto wa kike trainer, lakini pia mazoezi gani yeye kama yeye anayapenda, alivyo fit vile, je, wanaume wanamuogopa? Like wewe unaweza ukatutembezea knuckles. So yeah, lakini pia ni trainer wa Kajala, ataniambia na wengine wanao train ni wakina nani. So niko na Annie, karibu sana. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na ndugu zangu wanaitwa Silent Ocean, bila kuwasahau Jizo Sound. Hi Annie, you good?
Hello. Yeah.
You look fine yourself. Strong.
Yeah.
Uko poa? How do you feel?
Sana. I feel good. Ndo nimetoka kufanya mazoezi, kwa hiyo kidogo najisikia vizuri.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes.
Basi mimi nagusagusa hivi nionekane kama na mimi nimo nimo, lakini yo mazoezi.
Yeah.
Nilitegemea kukuta mkono huo umevimba.
Hapana, yani kuwa fiti kimazoezi sio kutuna.
Oh yeah.
Yeah. Kuna tofauti kubwa kati ya kuwa fiti na kutuna.
Oh yeah.
Yeah.
Ani nakuona ni mdogo sana. Ulianza mazoezi ukiwa na umri gani?
Ai, nilianza mazoezi nikiwa na miaka 25.
Sasa hivi una umri gani?
Na miaka 35.
'Cause you look like una miaka 22. Ni mazoezi ya?
Yeah. Yeah, ni mazoezi.
Okay.
Yeah, mazoezi na chakula.
Na chakula.
Yes.
Ah, wewe pia unawapangia ile balanced diet na nini?
Yeah, lazima chakula ni 80%, mazoezi ni 20% tu.
Michache tu.
Yeah.
Okay.
Yes. Kwa usipoanzia jikoni, utakuwa ukija hapa unachoka tu, ni kama utakuwa hamna kitu unafanya.
Kwa ukila mafuta mafuta na nini upangilie chakula, ukija huku ni unacheza.
Yes, yani lazima uanzie jikoni. Chakula ndio kitu cha muhimu kuliko vitu vingine vyote. Yes.
Influence ya wewe kuwa coach, kuanza kufanya mazoezi ulitoa wapi?
Oh, okay. That's a long story, lakini to make it short, mazoezi yalikuwa kama escape zone yangu kulingana na mambo ambayo nimekutana nayo nikiwa binti mdogo kwenye maisha, yakanifanya ili nisijikute naishilia kwenye addiction nyingine au kupotea kabisa, kupoteza mwelekeo. Nikapata mtu ambaye akaniintroduce kwamba unaweza ukafanya mazoezi na ukajikuta una process hayo maumivu na ukajikuta ukawa mtu bora.
Inakuwa kama therapy.
Yes, of course mazoezi ni zaidi, yani ni matibabu ya mwili, akili, roho na nafsi.
I like that.
Yeah.
I should start now.
You should.
Oh yeah.
Yes.
Oh yeah. Niambie ni wakina nani unawa train hapa vyuo vya jamii? Tunaye Kajala. Kajala nimemwona mara kadhaa kwenye peji yako, lakini wewe pia nimekuona kwenye peji yake. Naona kuna vichekesho ukiona vya mazoezi unamtag, ana repost. Tofauti na Kajala ni nani mwingine unayemtrain?
Tofauti na Kajala nimewahi kumtrain Gertrude Simwita wa Jua Kali, lakini
Kuna mmoja nimekutana naye hapo anatoka ni kibibi, ni nani? Kuna mmoja nimemwona hapo wakati natoka.
is it Jokate or what? My Jokate used to come here and we always training.
No, not Jokate, ni mwigizaji pia. Nimemsahau jina, ni Batuli.
Oh. Yeah, it's Batuli.
Batuli. Yeah, nimekutana na Batuli hapo.
Yes.
Pia unamtrain?
Ndo ameanza.
Ndo ameanza.
Yes.
Ah, wow, that's nice.
Ndo ameanza.
Maamuzi mazuri kabisa.
Yes.
So umewahi kumtrain
Basi, I think Gertrude Simwita wa Jua Kali, ya kibibi, yes, wa Jua Kali, nimewahi kumtrain.
Gertrude Mwita? Ndo kibibi wanamwita?
Alafu pia sasa hizi nafanya kazi na Kajala and Jokate sometimes akiwa Dar es Salaam huwa tunakuwepo naye tukimtrain.
That's nice.
Yes.
That's nice.
Yeah.
Wakati unasema Kajala, naona consistency yako ya mazoezi na Kajala hazitofautiani kabisa.
Okay.
Namna ambavyo unasema kuanzia miaka 25 na sasa hivi una 30 plus, na Kajala tumekuwa tukimshuhudia hivyo.
Yes.
Umeanza naye kwa muda gani?
Kajala nina miezi naye 4 sasa hivi, kwa sababu tulianza kama January kidogo, lakini February mpaka sasa hivi ndo yuko na consistency kubwa na anaendelea vizuri. Ni mtu ambaye ana bidii na anajua kwa nini anafanya mazoezi. Hafanyi for fun, hafanyi kwa mkumbo, no. Naye hapana.
Sio kwa picha picha wala videos.
Yani Kajala kwake mazoezi ni maisha yake.
Sehemu ya maisha.
Bila mazoezi Kajala hawezi kukaa hivyo. Kwa sababu ni mtu fulani ambaye anapenda kufocus na maisha yake, anapenda kuwa yeye muda wote. So ku maintain hiyo, yani gym is the only place ambaye anaweza akafanya.
Na yeye ni therapy yake kabisa.
Yeah, na yeye ni therapy kabisa, yani kwake ni matibabu na yeye kama ilivyo kwangu vile vile.
Ni nani alikuintroduce kwake? Maana naamini ulikuwa unamuona anavyofanya mazoezi, unaona mtandaoni watu wanavyosema, "Ah, binti wa mazoezi huyu." Ilikuwaje sasa hiyo siku anakuja kwako sasa wewe ndo trainer?
Oh.
Nani alikuintroduce?
Okay. Kuna trainer yuko Pulse Gym, anaitwa Bench. Yeye ndo aliniintroduce naye, akaja naye hapa.
Ni ule South Africa?
No, hapana. Ni rafiki yangu tu. Kwa hiyo alikuja naye hapa, yeye akawa anatamani, okay, at least nikiwa na trainer wa kike.
Wa kike, I feel you, I feel you.
Yeah, kwa hiyo akatest, alivyokuja upande huu akaona okay, she's more comfortable akiwa na trainer wa kike zaidi kuliko wa kiume, we can talk things out.
Wa kiume.
Kwa hiyo kidogo hiyo imekuwa ikanifavor kwangu. Yes.
Ni hivi watoto wa kike unajua tuna kaliba yetu ile kuzungumza. Bana, umeona kitu fulani, kuna viumbea fulani hivi. Natural yani. Kwenye mazoezi pia mnaweza mkawa mnapiga mazoezi huku mnapiga kaumbea kwa mbali.
As for me, this is hospital. This is something very special into my life. Sawa, tunaweza tukawa tuna haiba ya kike lakini ni baada ya mazoezi.
Ah, okay.
Yes, yani tukiwa tunafanya mazoezi, mimi huwa ninapenda kufanya jokes ambazo zitamfanya zinazohusiana na mazoezi, yes, kumtania mteja like what, unajionaje?
Zinazohusiana na eneo husika.
Mimi hivi ukijiangalia unajipenda, ili acheke, asahau yale maumivu, lakini sio, yeah, lakini sio kugossip.
Apende anachokifanya.
Mimi kwa mimi as Anna, nikiwa niko kwenye session ya training na mteja wangu, no gossiping.
Umeiongea vizuri kwamba hapa ni hospitali, yani ile ni therapy session. Kwa hiyo we take it serious.
We take it serious kwa sababu kuna watu ambao wanatolewa hospitalini wanaambiwa nendeni gym. Kuna watu ambao wana maisha yao, wanafanya vizuri kwenye mambo yao mengi, lakini matibabu yao hayako hospitali, yako hapa.
Yako gym.
Yes, and to be honest, kwa tunakoelekea na maisha yanavyoenda, we need more gym than exercise, than hospital.
Okay.
Yeah, watu wanataka kufanya mazoezi zaidi kuliko kwenda mahospitalini.
I like that. Kwenda, yeah.
Yes, lazima ufanye mwili uwe kwenye mazingira ambayo utajengea uwezo wa kujilinda wenyewe na kutoatoa zile sumu mwilini ili usiende hospitali. Watu wahenga wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Yes, kwa hiyo ukianza mapema itakusaidia sana pia hata kwenye kuja kuzeeka, you have more muscle, kuja kusumbua watoto ile una huwezi kuinuka, huwezi kwenda mwenyewe.
Tiba, yeah.
Yes.
Bibi Amara anasifiwa sana mtandaoni kwa namna ambavyo anafanya mazoezi, videos anazotuwekea na nini. Ni mazoezi gani ambayo anayapenda sana yeye? Na unajua, najua kuna watu wengi wanatamani kuwa kama yeye. So wanatamani kupita njia zake.
Okay. Mostly Bibi Amara ni mtu ambaye anapenda kuwa fiti siku zote. Kikubwa zaidi yeye huwa anapenda kupata muonekano ambao anaupenda kwa sababu she is a public figure. Kwa kuonekana ovyo ovyo ni kitu ambacho hakipendi.
She is.
Yeye anajipenda sana sana sana. Kwa hiyo huwa anapenda kufanya cardios kwa ajili ya kupunguza, ni mazoezi ya kupunguza weight na kutengeneza mwili.
Hizo ni zipi?
Kwa anapenda kufanya cardio na body tone. Cardio ni mazoezi ambayo yanakusaidia kuwa mwepesi, kupunguza mwili, kupata pumzi, na body toning kama unasema labda sipendi mkono wangu ulivyokaa, sipendi tumbo langu lilivyokaa. Kwa hiyo ile kushape na kuwa kwenye muonekano mzuri ndio tunaita body toning.
Ni magumu sana.
Sio magumu kwa sababu
Au kwa vile umeyazoea? Maana unaweza kusema sio magumu, kumbe mtihani tena.
no. Sio magumu kwa sababu lazima uanze. Kama unaanza, lazima baby steps, kadri unavyoenda unazoea, unazoea, unazoea. Watu wengi ambacho wanachokosea ni mtu anataka aanze leo alafu afanye kama Bibi Amara au alafu afanye kama Anna, kitu ambacho hakiwezekani.
Wakati nyinyi mmeanza muda mrefu.
Yeah, yani 7 years back huwezi kuanza leo ufanye kama mimi. Kwa hiyo watu wanachokosea ndio hicho.
Yeah, sahi.
Kwanza pia wanakosa mwelekezo mzuri, walimu wazuri ambao wanaweza kuelekeza. Mtu anakaa YouTube, yuko kwenye TV, hajui kama anakosea au hakosei. Kwa hiyo hakuna mtu wa kumrekebisha, yes.
Maana hamna mtu wa kumrekebisha kwamba hapo unakosea.
Alafu pia kuna mazoezi tofauti tofauti. Hujui kama haya ni mazoezi yanayokufaa wewe ambaye una kilo nyingi, haya yanakufaa wewe ambaye una kilo chache au kwenye kazi yangu.
Ah, unakuwa mkali eh?
Yeah.
Nakuogopa.
No, ukija kikazi lazima niwe. Huwezi kwenda unaumwa jipu dokta aanze kukwambia sasa tutafanyaje?
Pole basi, utakuja kesho tuminye.
No. Yeah, lazima dokta akusugue vizuri hata kama inauma. So ikishafika muda wa mazoezi, mi I took it serious.
Tulia, tulia.
Kwa sababu mtu anapoteza muda, anaacha kulala, sometimes anapoteza muda wake, anaendesha gari, anafika hapa, analipa mtu pesa pale, anakuja, anakulipa labda na wewe sometimes. Kwa hiyo huwezi kuichukulia poa, huwezi kuichukulia poa. As for me kwanza, kumtrain K is something very big for me kwa sababu yeye ni mtu ambaye tayari ana uwezo wa kufanya mazoezi na mtu mwingine yoyote. Why me? So as for me, I'm humbly and I'm happy that at least kuna watu kumbe wana notice what I'm doing. Unajua saa ingine unaweza ukawa unafanya kitu unaona kama nobody notice what I'm doing. Lakini as for now I'm so happy kwa sababu kumbe kuna watu wananitizama, kumbe kuna watu wanaona ninachokifanya, kumbe kuna watu wana appreciate ninachokifanya.
Na baada ya kufanya na Kajala kuna watu wameanza kukucheki labda ile labda masaa kwamba ana na mimi nataka.
Yeah, yes, wako wengi, wako wengi kiukweli.
That's nice.
Yes.
Na session wanaanza, maana wengine wanafanya kwa picha.
No, tumeanza conversation, wengine wamesafiri, lakini hopeful na I'm praying kwamba watakuja.
Watakuja.
Yes.
Aya, nipe ratiba sasa ya mazoezi hapa. Mlango unafunguliwa saa ngapi na unafungwa saa ngapi wa gym?
Aha, kwa CrossFit tunafunguaga saa 11 kamili, lakini watu wanaanza kuingia saa 11:30 asubuhi na tunafunga saa 3:30 usiku. Yes.
Na kwa mtu ambaye labda ndo anataka kuanza kama Sarafina hapa, bei ikoje na nini?
Aha, kwa mtu anayekuja anataka kuanza, cha kwanza sisi CrossFit tuna free trial. Tuna kitu tunakiita free trial kwamba utakuja na kufanya kama window shopping. Ukiwa mgeni unakuja kwanza, siku ya kwanza unaingia bila kulipia, unaona vile tunavyofanya.
Unaulizia. Na unafanya? Yaani ukija kwa trial hiyo kwa mara ya kwanza.
Kwa trial, mtu yoyote ambaye ni mgeni kwa mara ya kwanza anaruhusiwa kufanya bila kulipia.
Wow.
Yes. Kwa akifika atafundishwa, ataonyeshwa tunavyofanya, atapewa utaratibu wa malipo na kila kitu. Sasa akienda, akishaona na mazingira akawa ameridhika nayo, akienda ndo atakuja kwa ajili ya kujiandikisha na kulipia na kuanza membership. Yes.
Na membership ni shilingi ngapi?
Aha, sisi hapa tuna day pass ambayo ni dola 15.
Ni in terms of dollar tu.
Yes, we can convert kwa sababu kulingana na rate ya hiyo siku siwezi kusema strict kwamba ni 10,000 au ni no, yeah.
Aha. Ni shilingi ngapi? Okay.
Lazima niiweke kwa dola kwa sababu ya rate. It depends.
Dola inapanda na kushuka.
Yeah, yes. So kwa siku ni $15. Alafu pia tuna package mbili, kuna ya $99 ambayo hiyo tunaita open gym. Open gym ni mtu yote anaweza kuja saa yoyote ile akafanya mazoezi mwenyewe kama anaweza kufanya mazoezi peke yake, au akawa labda ana trainer ameongea naye, let's say mimi umezungumza na mimi unataka kuja mimi ni personally, yeah, ni kutrain mimi kwa makubaliano yangu mimi na wewe ya payment za kwangu tofauti na za ofisi.
Ni uwe trainer wangu.
Kwa hiyo za ofisi ni hiyo $99 na kwa mimi tutakuwa tuna makubaliano yetu wenyewe.
So natoa ya ofisi nakupa na wewe.
Ya ofisi unalipia kwenye desk.
Alafu nakuja nakupa na wewe.
Alafu ya kwangu sasa ni makubaliano yetu kwa sababu watu wote wanaofanya mazoezi, ma trainers, yani watu wote wanaojua mambo ya gym wanajua kwamba kama ni personal training, hayo ni mazungumzo kati ya mteja na trainer, lakini kuhusiana na gym fee ni kitu kingine tofauti.
Na trainer mwenyewe.
Lakini pia tuna package moja ya mwisho ambayo inaitwa gold package. Hiyo utalipa dola 129 na hiyo utahudumiwa na kufanya ya per month, na hiyo utafanya group session na activities zote zinazoendelea hapa CrossFit kwa mwezi mzima.
Per month hiyo? Kwenye gym. Okay.
Yes.
Ani, niambie, sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la mastaa kufanya surgery.
Okay.
Kama trainer, ni mazoezi gani mtu ambaye ametoka kufanya surgery anatakiwa kufanya?
Kwa mimi inategemea dokta wake kwa sababu haya mambo yashakuwa ni ya surgery, sio tu ya shape, ya kujifungua, ya shape, ya chochote. Mtu akishakuwa ni surgery, tunamsikiliza daktari wake kwanza anasemaje. Kwa lazima uende kwanza ukamconsult dokta wako, uje na maelezo ambayo yatanipa mimi nijue nitakufundisha nini. We can't say specific kwamba ni haya, ni haya, ni haya. No, kila mtu vile alivyofundishwa, alivyoambiwa na yeah.
Alivyofanyiwa huko surgery.
Yes, alivyofanyiwa surgery, eneo gani, kuna complication gani, alivyoongea na daktari wake, daktari wake alimwambia asiguse wapi na wapi. Mimi sasa ndo nitajua nitapanga mazoezi kivipi. Yeah.
Au unaongea na daktari moja kwa moja ila
Au sometimes wengine huwaga wananipa naongea na daktari moja kwa moja. Pale daktari anaweza akanieleza vizuri mimi, nikawa niko najua hapa sasa na Nampa mazoezi gani.
Okay.
Lakini sio wewe tu uje uniambie kwamba nifanye surgery nataka.
Mimi nimefanya surgery ya tumbo.
No, hiyo ni mbaya sana kwa sababu kuna hatari nyingi hapo. Mtu anaweza akapoteza maisha na ya kwenye mikono yako kwa uzembe.
Sahihi.
Na kisheria pia lazima mteja anapokuja ni first timer, lazima kuna maswali tunauliza ya msingi: una pressure, una ugonjwa gani mkubwa, umeshawahi kufanya operation, umeshawahi kuvunjika, are you pregnant?
Ile afya.
Kwa yani hayo ni maswali ambayo ni ya muhimu tunatakiwa kuyajua. Tukishapata sasa kwamba kama ni dokta anasemaje, ndio tunajua tunakupangia mazoezi gani.
I like that kwamba tunafuata kwanza procedure zote kwamba kiafya ukoje.
Yes. Lazima. Yes, lazima tujue, lazima.
Yaani like, achana na hizi surgeries, sijui ujauzito, labda mtu kapasuka bahati mbaya, labda kapata ajali. Kuna hizi surgery za urembo, mtu labda anapunguza, anaongeza makalio, anaongeza kifua, anapunguza tumbo. Hizi tuko salama sana?
Ukweli sio salama. Kwa mimi sijawahi kuwa shabiki wa hivyo vitu kwa sababu ndio maana nafanya mazoezi sana, na siwezi kusema 100% kwamba ni salama au sio salama, lakini mimi ninavyoamini na kwa ufahamu wangu ninavyojua, ukishakuwa umeupasua mwili, umeingiza chochote kwenye mwili, I think that is something dangerous. Yes. As for me, kwa uelewa wangu, na nadhani kama kuna madaktari watakuwa wananisikiliza, watakuwa wana agree kwamba ukisha ukata mwili ukaingiza kitu ambacho ni tofauti na vilivyokuwepo, yani you put in something new, tayari hapo uko kwenye hatari.
Wana agree.
Kuizungumzia sana siwezi kwa sababu sina ufahamu mkubwa zaidi.
Mambo ya kiprofessional.
Yes. Ukiniuliza kwenye swala la mazoezi hapo nitakujibu, lakini kwenye swala la surgery na nini, yani mambo ya kiprofessional ambayo mimi kiukweli.
Lakini kwa mfano hiyo ya urembo, labda mi nimeenda zangu nimepunguza tumbo au nimeongeza makalio na kuja kwako unitrain, huwa unakuwa na uoga wowote kwamba kutokana na mtu kufanya surgery?
Yes, lazima. Yani ukishakuwa na mtu ambaye kidogo tayari hayuko sawa, unajua ukishakatwa mwili wako, yani mtu ambaye mwenye surgery yoyote kubwa, yani tayari tunamhesabia huyo mtu anahitaji attention kubwa zaidi. Kwa hiyo pia special care, yes.
Special care, eh?
Kwa hiyo pia tutahitaji consult daktari wako aseme uko ready kufanya mazoezi na ni baada ya muda gani na tufanyeje. Lazima nikiongea mimi na dokta tunaweza kuelewana kwamba nitafanya nini kwa huyo mtu.
I like that.
Yes.
Yaani unajielezea vizuri, like tunaweza kupiga story masaa 3 hapa ujue. Kajala ana binti yake. Niliona kuna kipindi na yeye Paula alianza mazoezi. Hajawahi kukuletea binti yake hata siku moja kufanya mazoezi.
Kajala nani Paula anayependa mazoezi na yuko kwenye kulea. I think maybe labda yeah, atakuja, lakini ni mtu ambaye anapenda mazoezi, ana moyo wa mazoezi pia, anatamani, unajua kushajifungua.
Akimaliza.
Kwa hiyo
Yaani kuna watu wengine wanasema wanawake wanaofanya mazoezi wamekomaa, lakini sasa nashangaa wewe mbona uko soft? Yaani wanasemaga wamekomaa hadi wanaume saa nyingine wanaogopa, anahisi atapigwa na nini, lakini sasa uko soft wewe, au ni mazoezi wanayofanya?
definition za kukomaa kwa kila mtu ana definition yake anapoona kitu.
Sasa kuna zile umu wanatuna tuna, unajua.
Hapa kwa sababu pia umenikuta sija pampu, umenikuta nishapoa.
Sasa si utapampu, si utapampu tupo.
Yeah, tutaona, lakini definition ya kukomaa sijajua watu waga wanamaanisha nini. Nimewahi kupata hizo comments.
Kwamba wanakwambia hivyo?
Yeah, nimekuwa pata hizo bullying kwa kwenye mitandao. Mtu anakuambia umekomaa, kwa nini unafanya mazoezi unakomaa na nini? Lakini amekuja kuelewa kwamba ni kutokuelewa, ufahamu ndio mdogo kwa watu wengi kuhusiana na muscles. Zina umuhimu gani kwenye mwili wa mtu and how much it takes to have the muscles as a woman. Ni kitu kigumu sana kwa mwanamke kupata muscles. Na watu laiti wangekuwa wanajua umuhimu wa muscle kwenye mwili wasinge, wanaojua wanaelewa na wana appreciate.
Wasingekuwa wana bull.
Tena wengine wanakuambia I admire, I just want to be like you. Lakini nimekuja kufuatilia pia, that's why I don't mind them, kwa sababu unajua mtu anabully alafu unaingia kwenye page yake unaangalia unaona no need.
They don't know. Page yake. Kwani wewe unaingia? Wakikubua unaingia kwenye page?
Yes, I need to know kwa sababu mimi ni wachache, sio wengi wanaobully, ni wachache, lakini pia need to help those, kwa sababu pia mimi ni mwalimu wa mazoezi na mtu anaweza akawa anaongea anaropoka tu kwa sababu hajui.
Sasa utaingia kwa wangapi yani? Okay.
Kwa ninapoingia nataka nijue ni mtu gani ili nijue na no sim DM, Naingia nikishamuona ni mtu ambaye okay, naweza kumsaidia kidogo, anaofahamu.
Unamdia ama ukiona?
Unajua naweza nikam-DM nikamfafanulia, au kwenye write down on her comment or his comment, naweza nikamfafanulia what is going on. Lakini nimekuwa nikifanya hivyo mara chache sana na nikishafanya ni mara moja.
Na unajua unakoelekea huko utakuwa unapata nyingi zaidi kwa sababu unazidi kufanya na watu ambao ni socialite.
Yes, sasa mimi kwangu hainisumbui hata kidogo.
That's nice.
Kwa sababu hii moja, mimi ninajua ninachokifanya, ninaelewa ninachokifanya, na kwa Tanzania ni bado kidogo tu watu wataanza kuelewa hichi tunachokifanya kinamaanisha nini. Unajua hakuna kitu kwa Tanzania bado watu hawa appreciate, bado watu hawaelewi hivi tunavyovifanya. Watu hawaelewi kwa nini mimi ninajitahidi kupata muscle. Lakini kadri hapa muda unavyozidi kwenda, bado kidogo tu watu naona wataanza kuelewa. Kwanza sasa hivi wenyewe watu wameshaanza kuelewa.
Uelewa unazidi kukua.
Si umenielewa? Mtu anakuja anakuambiaje, nataka niwe kama wewe na muscle, lakini kidogo, si unaelewa? Ni kwa sababu watu hawana uelewa. Ukiangalia wenzetu wa huko nje wanafanya vizuri, unamuona mwanamke, unamwangalia unasema, is this a man or a woman?
Yeah, mitandaoni tuna
Yes, kwa sababu sisi wanawake we are going through a lot. Ile kujifungua, zile hedhi za yeah, na binti mkubwa yuko form 4.
Ani una mtoto kwani? Wow, hongera. Na yeye ni mtu wa mazoezi?
Thank you. Yep.
Na yeye ni mtu wa mazoezi?
No.
Atakuja.
Yeah, labda atakuja.
Sasa hivi anajitafuta.
Yes, kwa ile kutokea kujifungua na mambo ya hedhi, mambo ya hormones, we are going through a lot as a women. We need to be strong. Mtu asije akakudanganya. Yaani mazoezi ni kitu muhimu sana kwa mwanamke tena kuliko mwanaume. Kwa sababu sisi ndio muhimili, sisi tuna mambo mengi. Yaani sisi tunafanya mambo mengi zaidi kwenye familia kuliko wanaume.
Hata miili yetu inavyobadilika.
Hata miili yetu inavyobadilika pia. Kwa hiyo inafika mahali mtu anaanza kujichukia, anaanza kujiona kwani nimekuwaje, kwani nimekuwaje. Wale huko nyuma tu miaka 2 alikuwa anabully mtu, oh umekomaa. Lakini kwa mtu anayefanya mazoezi, let's say mimi sasa hivi hapa niwe mjamzito, nijifungue, siwezi kufanana na mtu ambaye hafanyi mazoezi.
Na ukiwa mjamzito unaendelea kufanya mazoezi?
Yes.
Oh.
Umechelewa tu kidogo. Kuna alikuwepo hapa dada ambaye ni mjamzito na ana ujauzito mkubwa kabisa na ana lift heavy na anafanya mazoezi kwenye page yangu. Ukifuatilia nimeposti kama page ya 4 ya 5 utaiona. Mdada mzungu ni naye ni coach na ni mjamzito wa miezi 5 na anafanya mazoezi very sana.
That's nice. Na si wanasema inasaidia kwenye kujifungua pia.
Yani inasaidia kwanza kukuondolea zile mood swings, inasaidia kwenye mtoto wakati wa kujifungua unakuwa salama, lakini tu na yenyewe pia inahitaji consultation ya daktari wako.
Lakini yeye si ni coach atakuwa anaelewa.
Yeye ni coach, ameshapima na vipimo vyote na amesharuhusiwa kufanya mazoezi. So usije ukaja ukasema, oh, ni uliniambia wewe, niliona kwenye page yako na train wa wajawazito.
Nilisikia
Siwezi kukupokea mpaka nizungumze na daktari wako aniambie yuko sawa, anaweza kufanya mazoezi.
mpaka nione kwa daktari.
Hapo tunaweza.
Wanaume unawatrain pia?
Yeah, mimi na train wanaume pia.
Heshima yao vipi kwako?
Kama kawaida mtoto wa kike kwenye jamii ambayo unazungukwa na wanaume kidogo ni changamoto. Lakini yoyote mimi nahisi kama ni mtu mwenyewe uwe unajifahamu, uwe unajua wewe ni nani, unataka nini na kwa nini uko pale. Kuingiza masuala ya personal kwenye mambo ya kazi sio kitu sahihi sana. Changamoto tunakutana nazo kama mi trainer hivyo una train wanaume au wateja wenyewe ambao labda simtrain tu mtu kaingia gym na ni mwanaume. Kuna zile kwamba oh, you look good, you know, you are attractive, you know. Lakini sasa ni nadhani hiyo ni self awareness ya mtu. Wewe mwenyewe unatakiwa tu ujielewe, kwa sababu haya mambo ya ku approach unaweza hata sokoni, hata barabarani.
Hiyo mi sioni kama changamoto sana.
Yeah.
Kuna zile labda mtu anakubully, labda anakudharau kwamba mtoto wa kike utamuelekeza nani?
Sana kwenye hapo wanaume wanani respect kuliko kitu chochote.
Oh.
And that one katika bullying nyingi mimi nazipokea kwa wanawake wenzangu, sio kwa wanaume.
Oh, that's bad.
Wanaume wanani appreciate, tena wanani support kwenye ninachokifanya. They appreciate my body and sometimes they're like, oh, we need, if I motivate them. Yani kuna muda wanasema, yani kama wewe mwanamke unaweza ukafanya hivi.
Why not me?
Yani I feel shy, yani ulikuwa unampush, yani akikuona wewe kwa unamuonesha pull ups mbili, push ups, wakati yeye hawezi hata kujinyanyua, ile inamfanya anakuwa, yes, anakuwa motivated.
Ina motivate na yeye.
I've been supported with men, wanawake wenzangu ndo wamekuwa wakinibully, lakini sio, yes, lakini sio wanaume.
That's bad.
Yani katika watu ambao wamekuwa wakisupport ninachokifanya, wakiwa motivated kwenye ninachokifanya na wakinielewa nikiwa nawafundisha, ni wanaume zaidi kuliko wanawake.
Hiyo inanipa tafsiri nzuri sana. Unajua wanaume wakiku Onyesha namna fulani wanakudharau na nini, inakata moto zaidi, ila wanawake si ndo shughuli zao, washazoea hiyo.
Yani uzuri ni kwamba I have pia wanawake ambao wana appreciate ninachokifanya. Kwa hiyo mimi I don't even need a lot of people. I just no, I just need me kwanza mwenyewe nikubali ninachokifanya.
Wakubali unachokifanya.
Then nikiwa na watu wawili watatu wanaokubali ninachokifanya na wanakielewa, inatosha.
Oh, yeah.
Sio lazima kila mtu kunielewa.
I like your spirit, man. It's giving. Sio tu kwenye mazoezi, mpaka kwenye maisha.
Yeah. Sihitaji kuona mtu yani ile kwamba una anyway, yani zile opinions za watu 10, 20, 30. No, mi kwa sababu mimi nilivyoanza mazoezi, sio tu watu wa nje, wazazi wangu, ndugu wenyewe walikuwa wanaona kama nimepotea, sina nachoweza kukisifanya.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Moshi.
Okay, Wachaga tunaenda, tuko vizuri.
Yeah. Mimi ni Moshi na Arusha, yes.
Tuko vizuri.
Kwa hiyo ile kwamba unaonekana kama what are you doing, unapoteza muda. Unajua kuna vitu vilikuwa vimewekwa kama hivi ndio vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mtu akafanya maisha. Sasa kwenye swala la mazoezi, mbali tu na kwamba serikali yenyewe na viongozi ni kama ili swala wamelitupa, ni kama hakuna mtu ambaye hawaliangalii kama ambavyo michezo mingine inaongelewa, na wazazi na jamii pia kwa ujumla nayo kuna namna haielewi.
They are coming. They are coming. Like,
Tena when it comes to mtoto wa kike, kuna namna tunapitia nyakati ngumu sana, kwa sababu mazingira yangu ya kazi yanahusishwa na vitu vingi. Ile mtu anakuona kama utakuwa ujielewi, utakuwa labda una wanaume wengi, labda utakuwa wewe sio mwanamke ambaye unaweza ukafaa kuwa na mwanaume ukatulia. Yaani kuna namna inatafsirika vibaya.
Lakini si umeolewa yani?
Mimi sijaolewa bado.
Hujaolewa.
No.
Na mwanaume unayemtaka ni wa mazoezi.
Hapo of course lazima uwe wa mazoezi. Yes, yani lazima, hata kama sio mazoezi, lazima utajua mazoezi ukiwa na mimi.
Train.
Yes.
No way out.
Lazima utafanya mazoezi.
Na test yako imekuwa watu wa gym sana unakutana nao.
No. Like kudeti.
Sasa manake si unapata mtu kwenye mazingira yako. Sasa wewe mazingira yako si ni huku sana?
Yes, mimi kitu ambacho nadhani I don't know, lakini kwa mimi I don't do relationship kwenye eneo langu la kazi hata kidogo.
Sasa si boyfriend wako anakuja kufanya mazoezi, sio yani mtu wa hapa, yani boyfriend wako amekuja kufanya mazoezi.
Yes, labda.
Ah, hiyo inawezekana.
Yes, mimi naweza nikakubrag uje ufanye mazoezi, lakini pia sometimes kuwa pamoja kwenye mazingira ambayo ya kazi, kwa sababu siko comfortable, au yeye akiniona mimi na train labda mwanamke anaweza sio comfortable.
Ya kazi. Unakuwa huko comfortable. Jealous. Why you getting jealous?
Kwa hiyo anaweza akawa sio mazoezi, nikawa nimembrag kwenye mazoezi, au hata kama akiwa ni wa mazoezi, basi yeye atakuwa anafanya mazoezi kwenye gym tofauti na ambayo mimi nafanya.
Okay.
Yep.
I like you are honest. Msanii gani wa kiume unatamani kumtrain? Au unavutiwa na namna yake ya kufanya mazoezi?
Kiukweli, wasanii wa kiume, as for me it's Harmonize.
Harmonize.
Yeah.
Yo, unataka utrain Harmonize na Kajala?
They were exes.
Yeah, they went what?
No.
They want what?
I love Harmonize before I know Kajala. Harmonize, I'm a very big fan of Harmonize. That's number one. I just love
Ongea naye tu. My brother Harmonize ana baya, anakuona.
yeah, I just love you as a fan and I really like his spirit. Ni mtu ambaye ya mazoezi na ya kila kitu.
Ya mazoezi ya? Ya kazi.
Yes, na kazi, kwa sababu ni mtu ambaye unajua maisha yanahitaji aggressiveness. Yani ile kwamba ana uwezo wa kuyafanya maisha yake, yani ile kwamba jua mvua, I'm here. Naweza I can survive. Yani I can feel his spirit. I've never met him, lakini through nyimbo zake, kazi zake, historia ya kwake na ufanyaji wa kwake wa mazoezi ilinifanya mimi nikawa nampenda tu. Mimi ni shabiki yake kwenye nyimbo, cha kwanza. Cha pili kwamba kwa sababu pia anafanya mazoezi na consistency alionayo pia ni kubwa na matokeo pia yanaonekana. Kwa hiyo I wish to train him one day.
Oh yeah?
Yeah.
Can you say that again, please? Anakutazama hapa Harmonize.
Yeah. I wish to train you one day. I love your spirit. I love your consistency. I love everything about you. And maybe tutakutana siku moja na yeah, one day is one day.
One day is one day. Unahisi itakuwa rahisi kumtrain Kajala na Harmonize au unaona K hana shida kabisa?
Ah, ah, hiyo ni swala la kazi, haihusiani kabisa kabisa na mambo ya kazi na mambo ya mazoezi, kwa sababu ya akija anakuja kama mteja na anafanya mazoezi, anaondoka.
Ana gym nyumbani pia, hiyo unaweza ukaenda kumtrain nyumbani kwake?
Personal. I do service, I do deliver service.
Oh, haukuisema hiyo.
Yeah, na deliver service nyumbani Kama nyumbani kwako kuna mazingira comfortable ambayo yanaweza kafanya tukafanya mazoezi na deliver service. Kama una gym yako nyumbani pia, I can deliver service.
Umempata Harmonize. Ana gym nyumbani. So anytime kaa karibu na DM yako. Harmonize mtu wa maana kabisa ataku DM.
I'll be happy, I'll be happy.
My brother Konde Boy, Ani ni mtoto wa kike, nafikiri una ngoma yako mwanamke ni mtu na nusu. So huyu hapa mwanamke na nusu ambaye ana train watu.
Yeah.
By the way, anamtrain Bibi Amara Kajala na anasema anavutiwa sana na namna ambavyo una spirit ya mazoezi, spirit ya kufanya kazi. So anatamani siku moja kutrain. My brother, I know you. So Ani huyu hapa, akaunti yake hapo chini tunamtag. So if you need her, you know where to find her. So tuko CrossFit.
Yeah.
So kwanza mtu alishasema anakubali namna ambavyo unafanya mazoezi. So nahisi itakuwa rahisi sana. Over.
Yeah, itakuwa rahisi sana kwa sababu he is hardworking na ye kuna vitu anavifanya zaidi kuliko, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, siwezi kuwa kama mwanaume, lakini I'm 100% sure kuna vitu mimi nitamchallenge.
I hope hii itamfikia and yeah, nitafurahi nikiona amekutafuta, mmefanya mazoezi. I will be happy for real.
Nitafurahi pia. Na mimi pia nitafurahi sana.
Oh yeah.
Yes.
Wakaribishe CrossFit.
Okay, karibuni sana sana sana. Hapa ni CrossFit. Naitwa Annie Trainer na hapa ni Masaki Mwisho, karibu na Seacliff. Ukifika tu Seacliff au ukiwa kwenye Google Map ukiwa unataka kubolt, ukiandika tu Da CrossFit unafika.
Da CrossFit, yeah.
Karibuni sana sana sana. Siku zetu za kazi ni Jumatatu mpaka Ijumaa, kwa maana ya kwamba ni saa 11:30 asubuhi mpaka saa 3 usiku, na siku ya Jumamosi huwa tunafanya circuit na huwa tunafungua saa 2 kamili na tunafunga saa 8 mchana. Sana sana sana.
So usisahau Insta yako wataje.
Karibuni sana sana sana, na nina Instagram page ambayo inaenda kwa Annie Trainer. Karibu sana sana, na nina TikTok page ambayo inaenda kwa Manga Annie 9. Karibuni sana sana sana, nawakaribisha wote. Ninafanya training kwenye gym zote, ninafanya training nyumbani, ninafanya na sehemu yote comfortable kwa ajili ya kufanyia mazoezi, mimi nafanya.
Na sehemu yoyote comfortable. Oh yeah.
Yes.
Annie, thanks for everything. Anyways, I hope umeenjoy maana Annie anajielezea vizuri sana na kila ambacho mimi nilitamani kukisikia nimekisikia na zaidi ya hapo. So next time tukija hapa tutakuwa mimi, Annie na Harmonize au na Kajala. So stay tuned. I'm your girl Sarafina Jerry. Behind the camera ni Juma Koba KB Pixel kutoka CrossFit Dar es Salaam, Tanzania. We out here.